Naam, kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Leo Oktoba 3, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, na kumiza subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali yanafanyika hapa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma, na hapa pia nitapata fursa ya kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali. Lakini kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau tuweze kuwajibika. Kwa hiyo niko nao hapa wadau mbalimbali, na wao watatuambia wana kipi pia cha kuzungumza kuhusiana na hili.
Mkutano wetu ni mzuri sana kwa sababu hapa ndio sehemu maalum ambayo sisi tunawasilisha changamoto tunazokutana nazo kulingana na uendeshaji wa mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali. Tumekuwa na changamoto nyingi, lakini tukifika hapa warau zinapata ufumbuzi na tunapata majibu yake. Kwa hiyo ni mkutano mmoja wa muhimu sana kwetu sisi wadau wa maendeleo na kwetu sisi watu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Na ni mara yako ngapi unahudhuria mkutano huu?
Ni mara ya pili, tulianza mwaka jana, maana ndio jukwaa hili lilifunguliwa rasmi.
Okay.
Kwa hiyo leo ni mara ya pili. Mwaka jana tulikuwa na changamoto nyingi. Kwa baadhi ya hizo changamoto tuliona baada ya kuwa tumeziwasilisha hapa zimefanyiwa kazi kwa sehemu, lakini bado kuna changamoto moja ambayo inasumbua sana. Sisi ni non profitable organization. Sasa tunakumbana na changamoto ya kodi. Tunakusanya, tunapata michango kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini sasa tukifika kwenye utekelezaji bado tunalazimika kulipa kodi, wakati sisi hakuna biashara tunayoifanya ya kutuingizia kipato kutokana na uendeshaji wa taasisi zetu. Kwa hiyo jambo hilo pia tumekuja nalo kwa mara nyingine, tutaliuliza mada hiyo ikifika kwenye hicho kipengele tutauliza ili watu wa TRA waweze kutupa majibu sahihi ni kwa nini wanaendelea kutubana na tunalazimika kulipa kodi wakati hakuna faida yoyote ambayo sisi tunaipata.
Na wewe unawezaje kuiendesha taasisi yako kwa ujumla? Kwa sababu tumesikia wengine walikuwa wanazungumza pale hizi taasisi hazina faida, kila mtu anazungumza pia kwake. Natamani kujua kwako wewe taasisi yako unawezaje kuiendesha na kati watu wana hakuna faida ambayo unaipata.
Ndani wakati kipindi cha leo kinaendelea, mwezesha mada mmoja alitoa hoja ya uandishi wa proposal. Katika jambo ambalo sisi tulifaulu ni proposal. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambao wanatufadhili, na tukishapata huo ufadhili tunaupeleka moja kwa moja kwenye taasisi yetu. Na kiujumla taasisi yetu imefanikiwa sana. Mpaka hivi sasa tuna jumla ya watoto 138 tunaowahudumia kwenye familia, na tuna jumla ya majengo 10 na maeneo makubwa ambayo tumekwisha kuyapata mpaka hivi sasa.
Ambayo ni ya kweli.
Ni ya kwetu kwa ujumla kabisa. Kwa hiyo na tunaendelea na ujenzi wa shule pia. Tunatarajia baadaye sasa tutaweza hata kujisimamia wenyewe bila kuwa na utegemezi kutoka kwa wafadhili na wadau mbalimbali wanaoendelea kutufadhili hivi sasa.
Okay. Unadhani kwamba ni wakati kwamba serikali iweze kuingiza mkono wake na kuweza kutoa msaada ambacho cha nyinyi kitaweza kuwasaidia kuendelea na masuala yenu?
Hakika jambo hilo ni wakati wake maalum. Kwa nini ni wakati maalum? Unajua hata wafadhili wanaotufadhili hivi sasa wanatuambia, kwa nini nchi yenu haitoi mchango wowote kuwawezesha watu hawa ambao wanapitia mazingira magumu? Kwa nini serikali kama serikali haifanyi kwa sehemu yake? Wanatuuliza, wanasema katika nchi zetu sisi kuna 1 2 3, hasa kwa hawa watoto wasiojiweza. Kwa hiyo wanapewa msaada kwa namna moja ama nyingine na serikali, lakini wakifika hapa kwetu serikali haina namna ya kuwasaidia, wanatutegemea sisi wadau ndio tuwawezeshe na kuwasaidia. Kwa hiyo jambo hili limekuwa katika mtazamo huo. Kwa mimi nafikiria ni wakati sahihi sasa na serikali nayo ichukue sehemu, itoe ruzuku kuyawezesha mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali yaweze kujiendesha kama ambavyo wanafanya kwenye maeneo mengine kama afya na maeneo mengine ambayo serikali inaweka mkono wake kwa ajili ya kusapoti.
Okay. Na mnawezaje kuwapata? Mnadili na watoto yatima. Mnawapataje watoto yatima?
Watoto yatima sisi tunawapata kutoka wizarani. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum ina wadau wake. Wadau wake ina viongozi katika kila halmashauri ambao hawa wanahusika na mambo ya watoto na mambo ya jamii. Kwa hiyo wale ndio wanaotupa sisi watoto kulingana na changamoto ambazo watoto wanapitia, na watu mbalimbali ambao wana watoto wenye changamoto hiyo, hawana wazazi, wanaishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, wanapeleka taarifa zao kwa watu wa maendeleo ya jamii, na wakishafika huko sisi ndo tunawasiliana na wale wanaweza kutupatia hao watoto tuwahudumie.
Okay. Na vitu gani ambavyo huwa mnavipatia mnawasomesha, kukaa nao mpaka umri fulani, mpaka hatua fulani? Ni hatua gani ambayo nyinyi mnakuwa nao mpaka hatua gani mwisho?
Asante sana mtangazaji. Kwa taasisi yetu sisi kidogo iko tofauti. Sisi ni family based. Na kwa sababu ni family based, watoto hawa tukishawachukua hatuna muda maalum wa kukaa nao. Tunakaa nao mpaka watakapozeeka, tunakaa nao mpaka watakapofikia hatua ya kuoa na kuolewa, tunawasomesha, wanakula chakula na wanakaa kwenye familia kama watoto wengine. Kwa hiyo sisi tuna mtazamo wa tofauti kidogo wa kukaa na mtoto baadaye unamwacha, kwa sababu mwanao akuzaa huwezi ukakaa naye tu kwa umri fulani afu ukamwacha. Kama huwezi kufanya hivyo, vivyo hivyo na watoto wanahitaji familia, wanahitaji baba na mama, wanahitaji malezi yale yale ambayo mtoto wa kawaida anaweza kuyapata ili waweze kukua katika maadili mazuri, lakini wawe na familia, na wakishakuwa na familia wanahitaji mtu wa kuendelea kuwatazama kama ambavyo watoto wengine wanafanyiwa.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwetu sisi nafanyika kwa mfumo huo.
Okay. Taasisi gani?
Taasisi imeanza toka mwaka 2017 na leo hii tuna familia 10 zenye watoto 13, zingine 14, ndio tunapata hiyo idadi ya jumla ya watoto 138.
Okay. Watanzania na naamini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuangalia pia sasa hivi. Fursa kuonana naye, lakini hapa naamini sasa hivi anakuangalia kupitia Icon TV, wana pia TV. Mwambie chochote ambacho unaamini unataka kumwambia.
Mimi ambacho ningependa kumwambia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala moja, watusaidie kwenye eneo la kodi. Tunapambana sana kupata hii misaada kutoka kwa wafadhili, lakini bado tunabananishwa tena tulipe kodi kwenye kile kile kilicholengwa kwa ajili ya kusaidia watoto, kinahamia tena kwenda TRA kulipa kodi. Sasa hawa watoto wanapungukiwa kwa eneo lao.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid.